Yesu alikuwa mwana wa msamaha, Mungu wa msamaha, na mimi ni Mungu wa hukumu. Mimi sipembelezeni na waji. Sasa hii ndio Holy Spirit,
Hii ni Holy Spirit.
mfano wa holy, yani makono ndio hakuna huyu makono, yani makono sio kama yako, makono ni mabawa,
Na hii yote huyu anakaa kama ni mwanamke.
ni mwanamke, yani huyu ndio Mungu wako, Mungu wa wanawake. Ulisikia Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake,
Mbona unasema hapa ndo jehanamu?
si ndio?
Hapa unachomea watu hapa.
Jana si ni ng'ombe. Hey, mimi nilipata shetani amekaa kwa kiti cha enzi changu, nikamwambia we nani? Akasema si mimi ni Mungu. We Mungu, toka toka.
Leo tumepata fursa ya kukuja Mlomonyo na kile kilichotuleta hapa, yani mimi naweza sema ni maajabu kwa sababu yani magharibi mwa Kenya tumekuwa na vitu vingi tu ambavyo vimekuwa vikitokea. Mara tunamsikia kwamba tuko na Yesu wa Tongaren, tuna Nabii Yohana, tulikuwa na Jehovah Wanyonyi. Lakini leo tena tunaambiwa kwamba kuna Mungu wa Kakamega, na hapa ni sehemu inaitwa Mlomonyo, ikiwa ni eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega. Tumeweza kutembea hapa ikiwa ni nyumbani kwa Mungu mwenyewe, tuweze kusemezana naye, tujue inakuwa kwaje, alikuja lini hapa duniani. Maana unajua Wakristo wengi wanasubiri kwamba Mungu mwenyewe atakuja kuwatoa. Wanasema kwamba mwanawe aliondoka, mwanawe Yesu Kristo atakuja kuwatoa, lakini inakuwaje Mungu yuko hapa Uluyani, Kakamega, magharibi mwa Kenya, hapa nchini Kenya. Yaani Kenya kuna vitu vingi, yani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Introduction yangu ya kuja kwangu dunia hii kwa sura ya chui na chinzi naishi kikazi za ishara na yanastahili kutimiza na kampuni kubwa ya utawala wa Kenya hii. Nanisikia vizuri? Hey, haya ninayotarajia ni ujenzi wa nyumba yangu Roho Mtakatifu ambaye ni nyumba kubwa ya ufalme. Haya, kwa sasa hivi najenga entrance kwa jina langu la God. Naona nimejengako OD, imepaki G. Sasa nyinyi ndio mnataka kujua jinsi nilitoka mbinguni na jinsi nilianza kazi hata sasa. Alafu tuende kwa ishara. Pata ya hii ya kateba hii entrance, ishara. Mtafute kuona ishara ninazozifanya hapa kuhusu hizo kazi. Tangu nikuje nimemaliza 38 years hapa duniani. Hii ndio
Wewe mwenyewe jina lako haswa, jina lako mwenyewe unaitwa nani?
jina langu, that father.
Ha?
That father.
Unaitwa Third Father.
Kwa Kiswahili Papa wa Utatu. Hiyo ndio jina nilitoka nayo tu mbinguni na ndio ninadumu.
Baba. Na jina lako lenyewe la kuzaliwa lilozaliwa kwa kama.
Aya wasee, hiyo imekuwa ya watu. Nilikuwa naitwa Alfred.
Ukalikataa.
Si nimefisha Paulo alipokuwa anaitwa Saul, wakati aling'ara alistahili kuendelea na Saul, si ndio Paulo? Sasa ndivyo ilivyo.
So umesema hii ndo
Hii ndio entrance, nyumba ya kwanza.
entrance. Nyumba ya kwanza. Ukiingia kwa Mungu unapatana na hii nyumba.
Na utasoma tu hapo kama imeisha God.
Okay.
Hii ni O ya mbele huko, kuja muone.
Oh, iko wapi?
Tuone O. Kwanza hapa ni O.
So this is the entrance actually. And this is the entrance ukija kwake hapa. And then sana sema ukija hapa unapatana na hapa ndo entrance, hii ndo nyumba ya kwanza. Oh, iko wapi tena? Oh, ni hii hapa juu.
Oi na hiyo ni P.
Aha.
Nitaiweka tu laini hapo.
Sasa
Aha, sasa hii sehemu ambayo imebaki ndio ya G.
sasa hii sehemu ya hii nyumba itaenda hapo na ikuche mabati moja moja hivi mpaka hapo. Sasa hii ndio mlango main door. Hata kwa hii vikadepo ya veranda, kabla kuingia hapa ukipati. Hii ndio kama hapa itakuwa kuhusu kwa sababu watu moja moja fika hapa itengeneze G na kucha hapa hivi. Ikiisha itawahitaji. Sasa kuanzia hapa ni O D, na huku hii nyumba tu ya mabati hii inakucha ina round hivi kama hivi. Sio kipunji hivi, ikinama tu iende tu na hivi.
So na sasa D ndio hii na hii sasa hii itakuwa nini?
Sasa hii ndio hii mabati ji. Sasa itakucha hivi na ifungie hapa. Si unaona ji? Yaani ukiandika namba sitakuwa tu level. Sasa hii mabati itafungia hapa na usome hapa odi na ile na hii God. Na sura itakuwa moja.
Aha.
Hata hii kabisa hii.
Ndio mtu akija hapa mara ya kwanza akija anakutana na God entrance hapa kwa entrance.
Sasa God ya
Tunasema hii ndio nyumba ya entrance. Haya, kutoka hapa tunaenda.
Sasa hapa situone. Sasa hapa unaona sasa hii place baada ya hii place hii si mwisho wa shamba. Hii place kutoka hapa nitaweka great house. Hii ndio sasa nyumba yangu Holy Spirit. Ndio itakuwa Holy Spirit. Sasa mfano wa hiyo nyumba iko hapa. Na tukirudi hapa tena tutapika picha yenye nimecho yana kama imeisha vizuri. Lakini signal ndio nimeweka tu hapo mtaona.
So hapa ndio sehemu ya Holy Spirit.
Sasa nyumba kubwa ya ufalme. Sasa hiyo vile unasikianga Mungu mkuu aishi katika kwa nyumba ijengwayo na makono ya mwanadamu, bali Roho Mtakatifu. Ndio hii itajengwa. Nimejua mimi ni engineer, ninaona filim nyumba niliyowacha mbinguni ndio naweka hapa.
Oh, so hii nyumba ni mfano wa ile uliacha mbinguni.
Hii ni entrance mfano hii. Na tena hii ndio yenyewe sasa Holy Spirit.
Okay. Sawa sawa. So hii nyumba ambayo uliacha huko mbinguni ambayo unataka kujenga hapa
Ndio.
inatoshanaje, lakini ina vyumba vingapi?
Hiyo nyumba mataifa itawasaidia, itakuwa nini na nini. Vile nitapamba hii nyumba ndio utajua kwamba akili inatoka kwa Mungu na ujinga unatoka kwa shetani. Hii nyumba kama itakwisha.
Sasa wewe kama engineer unatengeneza hapa sasa, yani nyumba ya kimataifa.
Sasa tuone
Hapa naona kuna vehicle parking, kuna magari ambayo hukuja hapa.
makari uja sina roundabout.
In roundabout. Okay.
Iko naenda hivi na huko hivi. Hii ni entrance ya out iko huko. Naona mbaya. Yaani haka ndio ka ofisi kangu kwa kuandikia agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa.
Tulikuwa hapa kukoje?
Ishi kwa msituni karibu
Sasa hiki ndio kiti cha wageni. Unaweza keti hapa.
Ndio. Kiko hapa hiyo. Hii si mpango wangu wa hii nyumba, na ni pesa ilikuwa yangu. Na lakini akalazimisha pindi wangu, kijana wangu nijenga ni saa tu mmoja.
Mbona unamuita ndugu yako mganga?
Sasa huko Kakamega alitangazwa 2019 April karibu yote. Ni mtu mnajisi wa watoto wakubwa, hata mama mkwe, na huku ni mkanga kweli kweli. Hata mata mwalitoka huko Kakamega akapika vitu vyake vya ukanga huku wakitaka kuchoma. Ili tulitoa, alikuwa hapo huko Kakamega, hata alikufa kama ako jela, alishikwa pondi.
Sasa ndugu yako mwenyewe alifariki.
Alishikwa pondi na akacha akakufa kabla hata hajamaliza.
Hey, ukanga na ucha nini?
Na wewe nyumba yako iko wapi?
Si ndio najenga hii. Lakini nilikuwa na hii nataka kujenga huko.
So umekuwa ukiishi tu hapa. Hii yote hii ni nini? Hii ni nini hapa? Hiki kiume.
Sasa hii ndio mfano wa.
Hebu njoo hapa hivi.
Sasa hii ndio Holy Spirit.
Hii ni Holy Spirit.
Mfano wa Holy, yani makono ndio hakuna huyu. Makono, yani makono sio kama yako. Makono ni mabawa. Inakaa kama kuku ya vifaranga.
Hebu kuja hapa tueleze huyu Holy Spirit wako. Songa pale. Songa pale mkubwa.
Okay.
Sasa katika hii hapa tunaona huyu mwenye ako juu nani?
Oh, sasa huyu ni saitani anatanganyanga manabii yenu Mungu. Hii ni kanzu. Na lakini kumbe ndio analeta uchinga ulioleta lahana iliyosababisha uharibifu kwa kila kiumbe. Ndio kwa sababu nimetuweka
Hebu songesha paka mwangaza ndio huyu aweze kuona ukieleza.
rangi. Anatanganya watu, mimi ndio Mungu. Anaenda kwa Mungu mawingu juu na kanzu.
Sasa huyu ndio shetani.
Na kanzu. Oh, nilisahau kupaka white color. Hii ni kanzu nyeupe.
Hii ni kanzu ya white ya shetani.
Vile unasikianga, yani agano ya hili na hii inasema katika nyumba kubwa havimo vyombo vyenye dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina.
Lakini huyu hapa naona ameshika uume wake, sehemu ya kiume.
Ndio Biblia inasema.
So hii ndo sasa ndo dhambi ama ndo nini?
Dhambi zote unazoziona dunia hii dhiki yote.
Ndo sababu hujaoa.
Ukiwa tu mtakatifu kamili kangu.
Sasa dhambi zote zinatoka hapo. Dhambi zote zinatoka hapo. Na hii yote huyu anakaa kama ni mwanamke.
Ni mwanamke, yani huyu ndio Mungu wako, Mungu wa wanawake. Ulisikia Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Wewe unafanana na mimi wapi ndivyo? Na mimi wapi matiti? Huyu ndio Holy Spirit. Anakupa mayai ya kusaa mtu mwanamume. Sura hii ndio mvua ya kunyunyiza, ndio inafura, inapasuka, inakuwa mtoto. Huyu mwanamke ofisi yake kubwa ni Mbalamwezi. Yeye ndio Mungu wa usiku mnayesema dunia hii ni ya maji. Sio, unasikia? Ikiwa mtategemea dunia ya maji, mbingu itakuwa imefunika dunia, hakuna mchana. Ni ujue kweli vile mvua inanyesha usiku hata mchana, ni kwa sababu yote hii ni ya usiku. Umeona jua likiwaka usiku?
Na hawa wengine nani? Huyu nani? Huyu naona mpasuka.
Huyu alikuwa serikali wa huyu mlinzi, watoto waliharibu, walikuwa wanaingiza kwa meno mkono. Unaona? Nilikuwa na vitu hapa. Hata wazungu walileta simu ya kwanza ilikuwa ya mzungu. Nilikuwa na misi ya hapo, si hapa. Sio Katepo.
So wazungu walikuja kuleta simu ya kwanza lini?
20 sijui ilikuwa 20 tu. Kuna mtu aliangusha
Ndio mara yako ya kwanza kuwa na simu. Wazungu walikuwa wanakuja kuangalia museum yako hapa.
Si ndio? Hata serikali, hata Kefa Chuma walikuwa nakuja hapa, Aisa Kawale, watu wakubwa hata kutoka Mombasa. Nilikuwa naendelea. Sasa huyu mkanga ndio aliweka pindi yangu kuangusha huyu mradi. Juu nilikuwa nasanyia hapo penye anakaa hapo udongo. Kamwambia sitaki kari hapa. Lima hapa, panda miti. Hata ukiona iko miti hapo.
So hawa ndo askari.
Huyu alikuwa askari, huyu nataka kuumba papuni, kuchonga hapo papuni. Sio ati imeisha.
Alafu hii ndio umesema ndio ofisi yako. Hebu kuja katika ofisi yako basi.
Ka ofisi kangu hapa.
Vipi kwa ofisi yako? Na ni mambo yepi ambayo unafanya katika ofisi yako jamani? Vitu vipi ambavyo unafanya hapo katika ofisi yako?
Si hapa ndio afisi ya kuandikia agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa. Hapa vitabu viko hapa
Agano la tatu linalohusika na usafi wa kimataifa.
ya maanake, si ndio kuteketeza magonjwa na mauti.
Maanake nini?
Unisikiisha natafuta zingine naongezea. Hata kwa news mnaosikianga kwa redio karibu usubuhi usubuhi. Mimi niliuliza pastor akasema imeandikwa. Na mimi ndio naendelea, hata sikuwa nasoma ati ndio nini. Sasa hiyo usafi wa kimataifa Ni kuteketeza makuku isaliaye popote katika mataifa, popote nchini. Unajua makuku ni wana wa muovu, uchafu huo.
Ndo makuku.
Wana wa muovu. Hata mkanga hana haki kweli, anaweza kushikwa na aombewe na aokoke, si ndio? Na lakini akikataa atateketea. Hiyo sawa. Uenda wasimu awako kwa nyinyi Kaisari. Mimi nikijenga kambi ya watakatifu hapa, uenda wasimu wako hapa, wataombewa na manabii. Mimi si nabii, ni point, yani manabii ni watoto, watoe mapepo na wa relax watoke, si ndio? Na mwenye mwasimu wenye amekataliwa na pepo atoki, huyo ni makuku, atateketea. Hapana ingieni hasara kwa kulinda makuku wana wa mwovu. Na tena setani hako na koti yake na serikali yake, mnasaidiana nayo. Mimi nataka kukanyakia, itakuwa yangu.
So hapa ni sehemu.
Badala ya kusema, hebu sikize, badala ya kusema mtu kusema raia umenifanyia hivi, nitakupeleka kwa koti ya maskini. Si unajua ni wakanga hizo vitu ama mchawi, hizo vitu nilikuja kutoa. Heri kama akuchi kwa koti yenu, aseme takupeleka kwa koti ya Mungu. Hiyo ndio kukanyakia setani chini. Hii malilio mnaona, shita mnaona, sitaisha. Hiyo ndio usafi wa kimataifa. Na vingine hata maiti, mtu akikufa ateketezwe. Mnyama wote ukikufa usitupe, hata ukuliwe ama usikulwe, teketeza, usitupe. Kitu tu iliumbwa kwa damu na nyama, usiweke hapa. Hiyo ni maoso baya. Nikwambie shairi ya kuteketeza wafu vizuri, si kuongea kwa hao. Shairi ya kuteketeza wafu imeandikwa, teketezeni kinyama.
Imeandikwa na nani?
Agano Jipya.
Na sasa wewe unafata hiyo Biblia.
Ngoja nisome kwanza.
Ni sawa, hamna tatizo, lakini unafata hiyo Biblia ambayo watu wengi hutumia.
Mimi hata sina Biblia hapa.
Lakini unasema katika hilo Agano Jipya wewe unaielewa hiyo Biblia. Ndio Biblia ya kwako wewe? Okay. So imeandikwa katika Agano Jipya kwamba nini?
Kwamba teketezeni kinyama cha wafu kwa ilani isomaye kwamba kwa kuwa damu na nyama havitaurithi ufalme huu wa mbinguni, naam ndio viharibikavyo viteketezwavyo motoni na kutolewa katika utumwa wa uharibifu wote na kutiishwa chini hata viingie katika utukufu wa Mwana. Hapo tutakuwa tumefanyia Yesu kazi njema. Hey, tutakuwa sasa tuko kwa mstari wa kuokoka. Mimi naweza kuokoa mataifa kama hiyo itaendelea,
Yesu mwenyewe alikuja hapa kwa ulimwengu. Wewe inakuwaje wewe mwenyewe kama wewe ndio Mungu, mbona umekuja duniani?
Mimi ni papa yake.
Wewe ni babake, mbona umekuja?
Mbona nimekuja na ninaenda ananiteua? Haya, Sikiza nikwambie kuja kwangu, si ndio?
Nani alikuteua?
Imeandikwa, Papa ndiye atakayeshuka hapa duniani kwa wakati wake na kumtawala shetani motoni na kusiweka nyayo zake chini ya miguu zake na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Ndio hiyo karatasi ilikuwa kuja kwangu siku na siku ya kuweka shetani motoni,
Sasa ndio umekuja kumweka motoni.
si ndio? Nimemtawala, moto iko hapa, hamjaenda hapa, hatujamaliza.
Wewe bado tunatembea, ndio tulikuwa tunakuja afisini. Sasa si tuendelee, tuonyeshe.
Hatujamaliza tu, hata watumishi wangu
Tuseme. Na hapo juu naona umeandika God is for Kenyans where, oh, Kenyans, okay.
Kenya
Where there is great God. Mila yangu sio visasi, bali watakatifu waliye na imani ya ulikuwa hata unaponywa.
yako.
Okay, ya kutimiza nyumba kubwa. Hebu soma hapo chini, sielewi.
Oho,
Simama tu usome yote jamani.
okay.
With birds the same feathers, anzia hapo juu.
Oh, hapa parts with same feathers fly together. Sasa hii chike namaanisha God is for Kenyans. Haya hapa, where there is great God there is great Satan. Kumalizia hii. Haya, mila yangu siyo ya visasi, bali watakatifu waliye na imani ya kutimiza kazi za nyumba kubwa ya ufalme. Hii ni Second Timothy chapter 2 verse 20. Hiyo. Haya, kisa nilitengalo hapa ni makuku, wafu, laminati, wakanga, wachawi. Unasikia?
Mm.
Wakanga na wachawi
Hii nyumba yako ndogo, sufuria ziko hapo zinakuzuia hata kusoma jamani.
na walevi. Nimemaliza huko.
Mm.
Wakanga na walevi. Hiyo ndio kisa nataka kumaliza hapa.
Mhm. Na hao sasa, hao magugu, na sielewi hapo, na hiyo ni gani tena?
Kwa hivyo hii father of fire talent. Mimi ndio papa wa talanta ya moto.
Wewe ndiye baba wa talanta ya moto. Aha.
Haya, hao makuku ndio mashetani wachukizwae na vinywa vya lion, yani vya simba.
Okay.
Ndio wamechukizwa.
Sasa.
Sasa si right nikose kulindwa na serikali.
Mm.
Hey, sasa niko ndani ya baba.
Mm. Mhm. Sasa hapa ndo kwako, hiyo ndo bedroom yako tena ndo ofisi, maana naona kuna nguo pale. So ndo sehemu yako, kila kitu unafanya pale.
Si ndio? Unaona vile nimetengwa tu kwa sitting peke yake kila kitu.
Mm.
Unaona makanga wananifanya namna gani? Siwezi lia hata kuku kichinja wananifanya hivi.
Sasa watu waganga wanakufanya vipi? Sasa wewe mwenyewe kama ni Mungu na una uwezo, mbona unakubali waganga utawale?
Bila nyinyi mimi nitaangamizwa tu vile. Si mimi ni Mungu wa roho mzuri. Silipe mabaya kwa haraka.
Oh.
Hey, Kaisari kama nyinyi ndio mlipewa uzito wa kukakua mabaya. Wahalifu wako kwa mkono yenu. Yeah.
Sasa wewe unaabudu huyu hapa Holy Spirit, kama wewe unaabudu nini hapa kwako?
Hapa.
Mm.
Sasa huyu ndio nyumba ya watu kama yeye.
Mm.
Unaona hii mlango silitoka hapa, tunaingia ndani.
Mm.
Hapa ni nyumba. Hata tochi ndio iko lopo imekuwa.
Na tuelekeze basi.
Sasa hii ndio jehanamu.
Hapa ndo Jehanamu.
Hii ndio jehanamu. Unajua mtu anaishi hata kwa kamili, hata kipepeo. Usifikirie mtu ule unaona mwili mkubwa ati anakaa hivyo.
Mbona unasema hapa ndo Jehanamu?
Si ndio jehanamu, si ni ng'ombe.
Hapa unachomea watu hapa?
Hey,
Wakina nani umeteketezea hapa?
hapa wewe kuna siku unakonjekako.
Mm. Mimi nakuwa mgonjwa sometimes.
Basi unakuanga hapa.
So wakati mimi niko mgonjwa nakuja kuchomekea hapa Jehanamu.
Si ndio? Hapa ndio dhambi zako zinasukuliwa na kurenew maisha yako.
Mm.
Bure tu unapokonjeka unastahili kufa.
Mhm.
Lakini hii ndio inasukua dhambi zako, ina renew. Mtu akitoka kwa magonjwa ni mtu mng'arifu.
Mm.
Usimchokoze, anakuanga ameng'ara.
So wakati mtu anapokuwa mgonjwa, akipona ugonjwa wake umechomekea hapa.
Sasa ako fresh.
Za kuzimu, kwani kulifanyika kwa kuchomeka magonjwa ama watu ambao wanafanya maovu?
Wanafanya maovu. Yaani magonjwa ukipata inatokana na maovu.
Mm-hmm. So huu moto wako hauzimiki usiku na mchana.
Uwezo au si miti. Si ndio? Hiyo inazamika aje? Miti inawekwa tu yenyewe inaenda ikienda ikienda.
Mm. Kuzimu huko Jehanamu. Acha sasa ndio tunateremka Jehanamu ama tunateremka wapi jamani?
Kwa hodi. Nateremka kwa hodi.
Sasa hapa ni Jehanamu hapa.
Hapa ni jehanamu,
Na naona ni kama huyu ni mtu.
ni ng'ombe.
Hii ni ng'ombe. Huu ni mfano wa ng'ombe huu.
Walivunja pembe lakini ni ng'ombe.
Mbona Jehanamu kuna mfano wa ng'ombe?
Wewe unajua sura ya shetani nini?
Sura ya shetani ni ng'ombe?
Si ndio? Hujui?
Oh, sikujua.
Sasa hii ndio main door ya entrance.
Yeah, entrance. Oh, okay. Lakini mbona huko kuna kagiza? Mbona uliweka stairs chini ya nyumba?
Si ndio? Yaani nilikuwa nataka haka ka nyumba ndio kanivutia mimi kuingia kwa hii kitu ya mkanga.
Mm.
Alisema alijenga mabati.
Nilifikiria niwekeko tu alama yangu binafsi, ndio nikaacha hapo bure. Nilikuwa naishi msituni noko. Sasa haka unaona ni nyumba yenye inahusika na mtu public kweli. Sasa restaurant hii mkeni kama umenifikia, sio kama Mackenzie ndakwambia kaa kama mimi usilale. Ya lale hapo.
Oh, hii ni restaurant.
Restaurant ya Wakenya.
Na mi nikija hapa kwako kama ugeni napewa sehemu ya kulala hapa.
Hapa hii pasia nasungusha huku umbo isimume hapa, yaani uweka sign
Ah. Lakini mbona unajiita Mungu wewe?
kulingana. Wewe umeona nini? Umesoma kabisa introduction na kazi ninayofanya, hata vile umeonako hivi itakupa tu kweli,
Kwamba wewe ndio Mungu.
si ndio? Si nilitabiriwa nitakuja, kwani nani atazuia nisikuje?
Ndio ushakuja kutuokoa.
Mbinguni na kumtawala shetani motoni. Nyayo zake siko kwa miguu yangu chini. Shetani anitawala na yeye ndio anafanya niitwe mwisho wa yote, mema na mabaya.
Lakini wewe wanasema ya kwamba wewe silver and gold belongs to you. Kama wewe ni Mungu kweli, mbona unaishi sehemu inakaa hivi?
Na mimi si wa kutafuta manyuru, niko juu zaidi, manyuru iko underage kwangu. Unasikia?
Huwezi fanya. Ndio nani?
Manyuru pita, unasikianga kwa radio manyuru. Yaani mtu akifunika nyota yako.
Ni pastor.
Pastor Manyuru. Na lakini ako chini. Mimi mwenyewe ninaweza. Sasa
Lakini sasa yeye ni mtumishi wako. Yeye ni mtumishi wako.
huyo nani?
Manyuru.
Iko andi usiona nabii. Na mimi ni nabii kweli?
Wewe ni Mungu.
Mimi nyota.
Mbona hukujenga tu nyumba nzuri tu?
Si ndio hiyo? Ndio hiyo ya kwanza, ni jenga tu nyumba inayo inastahili mimi. Sichengi nyumba kama ya watu, mpaka nitajenga nyumba nikiangaza kiote yenye nimewacha. Hamwezi kuwa na furaha kuona, amusikii. Unajua sala ya kuu, Baba wetu aliye mbinguni, ufalme wako ushuke hapa duniani. Mimi sasa ndio nashukisha ufalme wa mbinguni. Si ni furaha?
Sijui kama ni furaha ama
Sijui aje.
mimi siwezi elewa.
Ufalme wa mbinguni ukicha hapa, nyayo za muovu zote hazitawatawala.
Unajua hapa duniani kuna watu ambao wanaamini vitu vingi tofauti.
Si ndio watu hao, sio mimi. Mimi sio mtu wa wajinga wala wa walevi, sawa? Mimi ni Mungu wa mawakili. Yaani kama nyinyi ndio tuko pamoja, lakini hao wengine miaka hizi 38 zimeisha, wamenijua, wamewaletea habari tunaishi na Mungu. Si kuna wengi tu wananiita Mungu, Mungu. Wamewasilishako kirauni, unaona? Hey, hawa wana uwifu wao, yani mimi na serikali ndio kitu kimoja. Nitawasaidia kazi, nijenge kambi ya watakatifu hapa na niweke miradi, si ndio? Si nilikwambia walie upande wa mapepo wa shetani, mimi iwe kwa mkono wangu. Hiyo ndio haki yangu, sehemu yangu kubwa. Hey, hayo mashetani ndio napikanisha mataifa, na mataifa ikuona Kenya imeingia cool, mataifa yote itapika makoti. Kila taifa nitakuwemo na mradi wangu wa kuleta usafi.
Kwa hii miaka 38 ambayo unasema umekuwa hapa duniani, umeenda mataifa mangapi? Umeenda mataifa mangapi?
Hii ndio Entrance ya kuenda entrance ya kujisalamisha kwa nyinyi. Mlikuwa mmenijua kweli?
Tunamjua Mungu ambaye ni
Wajua Jesus alikuwa Mungu, lakini hawakumwamini. Na alipokufa ndio wakaanza kupika magoti na isiwe mimi ni Papa Wazira. Huyu alikuwa Yesu, alikuwa mwana wa msamaha, Mungu wa msamaha, na mimi ni Mungu wa hukumu. Mimi sipembelezeni na wajinga. Mimi ni papa wa hukumu. Vile nilikuja si ulisikia atahukumu ulimwengu hukumu wa moto. Tena ingine kurasa ilitoka hivi, Yesu achaye nyumba yangu, alikuwa mwana aliyesema, achaye nyuma yangu ataitwa papa, naye atahukumu ulimwengu hukumu wa moto, na lolote atakalo nena lazima litakuwa. Binadamu akipingana na mimi, hii uso unaona vile ilivyo hivi, nikiandika naona pingu pingu, naona kitu. Sababu ni nini? Nimepewa utukufu wa kumaliza dunia hii kwa kufunika mbingu, wajinga wapinganayo usiku wa milele. Sikudanganya, mimi ndio nimeweka utukufu. Ama kama wewe una akili ya kupita yangu, nifafanulie kwa nini nilihonywa hizi miaka 20 38 zote, kichwa kionekane kwa pingu na nisilale. Uje usiku saa ngapi utanipata? Niko hapa, ni hapa. Maana yake ni nini? Hakuna jina lipitalo papa. Mimi siombi, hakuna wakati mimi naomba. Hata ukiandika kwa ukuta, wewe ndio tuliongea na wewe hapo chini, kastari kayelo.
gani?
Prayers is not allowed in here.
God is for Kenyans, Voice of Kenya, training of sculpture made, training of sculpture made, wood and clay in great house.
Ayo. Yeah.
Prayers not allowed.
Yeah.
2 Timothy 2:20.
Yeah.
Kwa nini unasema kwamba prayers are not allowed hapa? Mbona
Uombe nani? Watu watakuja kuomba hapa, matope wanaombea nanga huko. Kwa Mungu utaenda kuomba, nani anikwambia?
wengi wanaenda kwa Mungu?
Si uombe tu mimi. Sasa waanze, Mungu nitakupiga kofi ati umefunika macho ati unaomba Mungu. Na mimi niko hapa. Yesu alikuwa Mungu, alionekana. Na mimi papa yake nikaonekana ni sumu kwenu. Ukweli. Look the endurance.
Okay. Sasa
Tunataka tuone kwa endurance ndio mtaamini ama mtaniamini.
sasa.
Mkinipost tu serikali kimpost tu hii nyumba isimame. Pa mama mwana acha mwana. Mataifa yote itafanya hivi. Hata mwenye anapingana, hata wengine wataanguka pale machini. Hiyo ni vitu nimiliki. Hey.
Sawa sawa sawa, sijui kama kuna sehemu nyingine ambayo unataka kutuonyesha, alafu ndo tukae chini tufanye mahojiano.
Oh,
Unatuonyesha wapi pengine?
Tuone kwa hii nyumba. Unaona makaratasi? Si hata wewe unasema kwa nini unaishi kwa kanyumba hii?
Haya makaratasi ndio hizo vitu ambazo umeandika. Umeandika Biblia?
Eh? Hey, iko Biblia vitabu mingi sana.
Kuna Biblia umeandika?
Na lakini ni kitoko tu, hata inaweza kuwa tu kimoja.
Hiyo box ni ya sigara ama? Mungu anavuta sigara?
Inaitwa mamlaka gani unaweza pewa Mungu?
So Mungu anafanya chochote anachotaka.
Wewe unasikia mwenye imani ula uliosikia mwenye imani ula kila kitu kwa kuwa Mungu amemkubali. Ai, sasa Mungu mwenyewe akubaliki. Akikubali akubalie wengine na wewe yeye hapana. Ah, nimekwisha mama.
So pia pombe unakunywa, bangi unavuta, bangi.
Omba hapana. Omba hapana. Hiyo yote bangi inasafisha. Inaitwa namna hakuna kitu imeandikwa. Ah, hii ni nini?
Sijaona hapa kitu kimeandikwa.
Hakuna netic.
Iko hapa chini.
Oh, netic gives you the under of your hope, good or evil. Unaona? Inampa mtu, yani kaa inampa mtu jibu la wazo lake, jema au baya.
Medic gives you answers hope. So Medic ndo nini sasa?
Natic sino hiyo kaya unasema
Ndo hiyo bangi.
kwa Kizungu
So wewe lazima uvute bangi.
hii ndio inasukua nini nyota badala ya manyuru pita ati niende niombe na watu wa roho.
So badala ya watu kwenda kwa Manyuru wakuja hapa wapate nyota.
Basi hapo unaangusha. Hapo unaangusha.
So hivi ndio vitabu, umesema vitabu vyenye umeandika viko wapi? Nilikuwa nataka kuviona.
Viko kwa hapo.
Utatuonyesha huko. Sawa. So tutoke hapa tuende wapi?
Hapa ni hapa, ungeenda huko. Aliyepeana miti akatoa elfu ikapomwa, lakini ilikuwa tu miti ililibula hapa kandani.
Sawa sawa.
Wacha kutafuta wajinga wengine wasiojua bwana, miaka 38 hawanitambui. Sasa hii ndio out, hii ndio ilikuwa entrance.
Oh. So mtu hawezi rudia penye ameingililia. Kwa nini?
Ni kawaida, entrance and out. Na kila taifa nitakuwemo na great house, yani mradi wangu wa kasi ya usafi. So unasikia hivyo ndio nataka kasi ya kimataifa.
So kila taifa ina maana kuwa Marekani, Europa, utakuwa kila sehemu.
Ya mimi ndiye papa wa utatu niliyeshuka dunia hii na kumtawala shetani motoni na kuziweka nyayo zake chini ya miguu zake zangu na kung'ara kwa yote mema na mabaya. Mimi ndiye papa nisiyolala tena sijifungii popote ili popote nilipo ili kichwa kionekane kwa mbingu. Tokea 1987 March 10 tarehe Machi 10 saa 7 ya mchana nilipotoka mbinguni tena nilimaliza siku 55 bila kula
Sawa, ulitoka mbinguni.
wala choo action.
So haukukula.
Mbinguni hawakuli, mbinguni hakuna choo na hakuna kukula. Mbinguni mtu vitu vya kukula hii ni vya dunia hii, lakini vitu vya tamu na nyama ukule ni nilitoka tu na tabia yangu tu huko.